La Afrika kuungana na kuanzisha taasisi imara za afya ya umma na kuimarisha uwezo wa Afrika wa kutengeneza chanjo zake na kuacha kutegemea uagizaji kutoka nje. Wito huu unajiri baada ya maambukizi ya korona kusambaratisha uchumi wa dunia, hasa bara la Afrika.
Akizungumza mjini Addis Ababa wakati wa kongamano la kwanza la vituo vya Afrika vya kudhibiti magonjwa, Rais Ruto amesema kuna haja ya Afrika kuwekeza katika uajiri wa wahudumu wa afya ili kusaidia taasisi zenye wataalam wenye ujuzi.
The Cabinet Secretary for Ministry of Health of the Republic of Kenya is currently working on proposed modalities to fast-track commitments, and this will be shared for adoption so that we can secure the place of our continent, especially when health emergencies emerge.
Ruto amewataka viongozi wenza kuleta rasilimali zao pamoja na kuwekeza katika sekta ya afya ili kuwafikia ndoto hii.
I further challenge ministers of health to be more innovative and more involved in the governance of Africa CDC and its activities to make it the organization of choice to go to during disease outbreak and health emergencies.
Ruto amesisitiza kuwa kuna haja ya kusitisha mifumo ya uwekezaji wa zamani, kwani mlipuko wa virusi siku za usoni utakuwa hatari zaidi.
The last 3 years have taught us the importance of a robust health sector following the example of global response to COVID-19 pandemic. Political goodwill was found as the greatest ingredient for world leaders to work together, cooperate, and coordinate efforts for the betterment of humanity.
Kiongozi huyu wa taifa aidha amepongeza wito wa Tume ya Umoja wa Afrika kwa serikali, mashirika ya kimataifa na sekta binafsi kusaidia utekelezaji kamili wa agizo la afya ya umma la Afrika, kwani itahakikisha usalama wa afya duniani.
The new public health order is therefore necessary to safeguard our African continent from a myriad of threats to health, reproductive rights, and socioeconomic security. It is even more essential to achieve health security in the face of emerging and re-emerging health threats such as COVID-19, Ebola, among others.
Rais Ruto anatarajiwa kurejea humu nchini baada ya ziara ya siku 3 nchini Uhabeshi anakohudhuria mkutano mdogo wa amani na usalama mashariki mwa DRC. Samidika, Look Up TV.